Toka Pipeline Mbeya, Tanzania. Hii ni GMCL habari. Miongoni mwa habari tulizonazo mchana huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema elimu ya watu wazima sio tu kwamba ni elimu ya masomo ya kawaida, bali pia ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inachangia kipato, ustawi wa kijamii, afya na ushiriki wa kiraia. Wanandoa wanaodaiwa kuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameuawa katika kijiji cha Chafuma wilayani Momba mkoani Songwe. Katika habari za kimataifa, Israel imeshambulia kwa makombora mojawapo ya hospitali kuu katika ukanda wa Gaza Jumatatu na kisha kuilipua tena wakati waandishi na waokoaji wakikimbilia eneo la tukio, huku watu 20 wameuawa, zaidi ya 80 kujeruhiwa. Natumai hujambo na karibu kwa GMCL habari kamili mchana huu. Msomaji ni Hweni Mwandalila. Karibu. Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema elimu ya watu wazima sio tu kwamba ni elimu ya masomo ya kawaida, bali pia ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inachangia kipato, ustawi wa kijamii, afya na ushiriki wa kiraia. Ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, Majaliwa amesema serikali inatambua kwamba katika kipindi cha nusu karne iliyopita taasisi ya elimu ya watu wazima imepiga hatua kubwa na kutoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya taifa. Hata hivyo, amesema kuwa taasisi ya elimu ya watu wazima imekuwa ikishauri serikali kwenye maeneo ya kisheria, kisera na kitaaluma katika masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ushauri uliosaidia kuwafikia Watanzania wengi zaidi waliokuwa hawajapata fursa ya elimu ya msingi. Songwe. Wanandoa wanaodaiwa kuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameuawa katika kijiji cha Chafuma wilayani Momba mkoani Songwe, kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa na jeshi la polisi, ambapo tukio la mauaji lilitokea kata ya Kapele iliyopo tarafa ya Ndalambo siku ya Agasti 22 saa 8 mchana. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga. Amesema wanandoa hao waliuawa kikatili kwa kupigwa na kuchomwa moto na wananchi waliojichukulia sheria mkononi wakiwatuhumu kuhusika na mauaji ya Imbanji Simkwala mwenye umri wa miaka 80 aliyekuwa mama mwenye nyumba waliokuwa wakiishi. Amewataja waliouawa kuwa ni Babuloha mwenye umri wa kati ya miaka 26 na 28 pamoja na Jenifa Babuholoha aliyekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 23 na 25 ambao inaelezwa waliingia nchini kinyemela bila kufuata utaratibu wa kisheria. Kamanda Senga amesema Simkwaka aliuawa usiku wa Agasti 19, 2025 kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Amesema mwili wake ulifukiwa bafuni nyumbani kwake na tangu Agasti 20 hakuonekana, hali iliyozua wasiwasi miongoni mwa ndugu na wanakijiji. Hata hivyo, ametoa rai kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi, badala yake wafuate sheria na kanuni zilizowekwa na serikali. Manyara. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Tukta iliyopo kata ya Terati wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Mradi huo uliotekelezwa na shirika la ECLAT Development Foundation Tanzania chini ya ufadhili wa Upendo Foundation kutoka Ujerumani kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 4.6 ikiwemo shilingi milioni 216 thamani ya ardhi iliyotolewa na kijiji.
Waziri Mkenda amelishukuru shirika hilo kwa kuwezesha ujenzi wa jumla ya shule 55 nchini, huku akisisitiza kuwa serikali inahitaji ushirikiano zaidi katika kuwekeza kwenye miundombinu ya elimu, huku akiwakumbusha kuwa ifikapo mwaka 2027 kila mtoto atatakiwa kusoma hadi kufikia kidato cha nne, jambo lililomaanisha elimu ya lazima sasa ni miaka 10. Hata hivyo, mkurugenzi wa Upendo Foundation Dr. Fred Heimbach ameipongeza serikali kwa uwekezaji mkubwa katika elimu na kusisitiza jamii kuhakikisha watoto wote wanapata haki ya hiyo muhimu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Terrat Kone Medukenya amesema wanajivunia ujenzi wa shule hiyo itakayojumuisha vyumba vya madarasa 12, maabara 4 za sayansi, mabweni 6, majengo 6 ya vyoo, nyumba za walimu 16, jengo la utawala, chumba cha kompyuta na seva. Kagera. Ahadi ya serikali ya kufikisha umeme wa gridi ya taifa katika wilaya zote za mkoa wa Kagera imetekelezwa baada ya serikali kusaini mikataba ya ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme wa msongo wa kiloviti 220 kutoka Benako Ngara hadi Kyaka wilayani Misenyi na kituo cha kupoza umeme cha Benako cha msongo wa kiloviti 220 33. Hatua hiyo inatoa uhakika kwa mkoa wa Kagera kupata umeme wa gridi badala ya kutegemea umeme kutoka Uganda kwa kiasi kikubwa. Akizungumza baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo jijini Dodoma, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ameeleza kuwa kuanza kutekelezwa kwa mradi huo ni moja ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa na nia ya kutekeleza ahadi ya serikali kwa wananchi wa Kagera kupata umeme wa uhakika. Ameongeza kuwa Kagera ambayo mahitaji yake ya umeme hayazidi megawati 47 itakuwa na uhakika wa upatikanaji umeme, kwani kutakuwa na njia mbalimbali za kufikisha umeme mkoani humo ikiwemo Benako Karagwe hadi Kyaka, Nyakanazi, Biharamulo hadi Muleba, na kuna mradi mwingine mkubwa unaotarajiwa kujengwa kutoka Ibadakuli hadi Mbarara Uganda wa kilovati 400. Hata hivyo, Dr. Biteko ameliagiza shirika la umeme Tanzania TANESCO kuhakikisha wananchi 1014 wanaopisha mradi huo wanalipwa fidia kuanzia mwezi Septemba 2025. Dodoma.